Haya, mimi kama Sterling nataka kuongelea huyu mama anajiita Samia Suluhu. Huyu fuka anatoka hapa Tanzania. Yeye anakuja kutuambia ati Wakenya ndio walitoka hapo wakapeleka maandamano Tanzania. Saa ile mlikuwa mnapiga kura. Watu walikuwa wanapiga kura, so walikuwa wanapiga majina zako tatu. Na kama unajua vizuri, Wakenya ndio walikuwa wanapiga hizo kura. Mbona Wakenya ndio walileta maandamano Tanzania? Mbona muku washika? So sasa hii unabweka ukiwa huko Tanzania unasema hapa ati Wakenya walileta maandamano kule Tanzania. Mimi niliambia, ninasema nikirudia. Hiyo mimba yenye William Ruto alikupatia inakusumbua, wacha kutusumbua ati Wakenya walileta maandamano kule Tanzania. Kitu kingine ya pili, Kindiki akikuja kurepresent William Samoei Ruto, hakukuja kurepresent sisi, alikuja kurepresent girlfriend wake mwenye aliiba kura nini Suluhu Hassan. So mimi nataka kuambia Samia Suluhu, class 6 dropout isikufanye ulete mdomo kwa Wakenya. Nuru Okanga peke yake anaweza simama hata kiti ya prime minister na apite. Wewe unakuja unaleta mdomo na umalaya wako unatuletea sisi wa Kenya, ukituambia sisi wa Kenya ati sisi ndio tumeleta maandamano Tanzania. Kama Tanzania hawajui maandamano, wao walienda kuchoma vitu, sisi ndio tulichoma vitu zenu. Watanzania ndio walichoma, sisi wa Kenya tulichoma vitu zenu. Wewe unakuja unaenda una haya ma NYS wa Uganda ati nini? Ati manini? Ati ma military wanakuja wanaua watu wako. Mbona tuliyapata pale Mkenya ameuliwa kama wao ndio walioleta maandamano Tanzania? Na wewe ulikuwa umesema vizuri wafungie viumbe zetu zikuje ziende Tanzania zilete maandamano. Then unakuja kutuambia ati sisi ndio tumeleta maandamano Tanzania. Mama, waje nikwambie, hiyo mimba yako ya miezi 9 yenye ulipati, ya miezi 7 yenye umepatiwa na William Samoei usiletee wa Kenya. Hiyo ni yako na watu wako wa Tanzania na William Samoei Ruto. Hata nilishangaa ati Samia anaapishwa, sijaona president mwenye ametoka nchi nyingine akakuja kumwapisha. Naona wanachukua huyu mwenye sauti kama ya panya, huyu Kindiki, ndiye ameenda huko kurepresent wa Kenya. Haya, Museveni ako kwa fridge, kijana yake hakuenda huko kurepresent Samia. Alafu napata mtu mwingine alichukuliwa AU. Huyu jamaa mwenye alichukuliwa AU, chairman wa AU, ana congratulate Samia. So hizi ndio ng'ombe zenye tunasema hakuna kitu yenye inaweza saidia East Africa hapa East Africa. Mtu anaiba then wanakuja wanasema huyu mtu ndio mzuri. Lakini ule mtu mzuri wanaona yeye ndio mbaya. Ile wakati Samia alikuja akakuwa deputy president wa Magufuli, aling'ang'ana juu chini, akaua Magufuli, akakalia power. Hiyo power vile amekalia yeye mwenyewe anajua ako na mpinzani wake, anaenda anamshika anamweka ndani. Sasa yeye asimame akiwa peke yake. Ati Samia Suluhu mama, hata haoni hii aibu. Then kitu kingine nataka kuuliza watu wa East Africa, ma president, wanaume ama wananchi wa kawaida, kama huyu mama ndiye amekalia Tanzania hivyo, je, huyu William Samoei Ruto atatukalia aje? Kitu yenye Samia amefanya Tanzania, kama Samia ukweli alipita na kura, au watu wakitoka kuandamana, nani alimpigia kura? Alafu kitu ya pili, Samia analia sisi, Watanzania pia wanalia sisi ndio tulifanya waende wafanye maandamano, walete shida kwao. Mungekuwa watu wazuri, huyo chairman wa IEBC mwenye alisoma na nani, ati nani Suluhu ameshinda, huyo ndio mngeenda kwanza mshike yeye, hata mchome, ndiye ashindwe kutangaza Samia. Lakini nyinyi mmeenda mmechoma, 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 alafu mnarudi Samia analia ati sisi, analia sisi. Kwani sisi ndio tuliambia nini? Tuliambia Watanzania waende wafanye maandamano. So wao walikuwa wamejipanga before.
Usiku walikuwa wanafanya maandamano, mchana wanafanya maandamano. Then sasa imekuwa ati kitu ikifanyika Tanzania, Samia analeta mdomo Kenya, ati watu wa Kenya, wa Kenya. Sisi tukuambia Tanzania waende maandamano, na tena tu kukua huko, wenyewe walijitoa kwa barabara, wakaamua wakafanya maandamano. Na ile kitu ilinifurahisha, walifanya maandamano wakachoma vitu zao. So sisi hatuna shida, sisi tulituma Watanzania waende kwa maandamano, wenyewe walienda kivyao. So Samia, mimi nakwambia nikirudia, wachana na Wakenya. Vile matatu imeachana mara mbili, wachana na Wakenya. Sisi tukutuma Watanzania waende wafanye maandamano. Wewe unaweza jipigia aje kura mara mbili mara tatu? Ati Samia Suluhu mama. Then inapigwa ikijirudia, unakuja unasema ati wa Kenya. Kama ni wa Kenya, mbona ukatole tena the same same unasema hiyo, unakuja unatorokea hapa Kenya. Unajificha hapa. Kama ulijua wananchi ndio wamekupigia kura, mbona ulitorokea hapa Kenya? Halafu unakuja unafichwa na boyfriend wako. Unajua mimi nisema nikirudia, huyu mama ndio shida ya kuweka mtu kwa kiti, ama uweke mtu na ako na tamaa ya kumaliza yeye aingie hapo. Tumekuwa na Mwalimu Nyerere, tumekuwa na Jakaya Kikwete, tumekuwa sijui na tumekuwa na Magufuli. Sasa leo hii huyu mama yeye mdomo yote anaelekeza Kenya, mdomo yote wa Kenya, mdomo yote wa Kenya, kila kitu kifanyika ni Kenya, kila kitu kifanyika kwake ni Kenya. Kwani wa Kenya ndio walianzisha maandamano, hatujakataa, ya Gen Z. Na hii imeenda mpaka Nepal, ikatoka Nepal ikaenda nini Bangladesh, ikatoka Bangladesh imeenda Madagascar, na ikakuja ilikuwa imeenda nini Tanzania. So ati Samia anakaa tu chini, ati mimba yake ikianza kumsumbua, anaanza kusema ati wa Kenya, wa Kenya, wa Kenya. Kitu kifanyika mbaya Tanzania ni wa Kenya. Kitu kifanyika mbaya ni wa Kenya. Kwani wa Kenya walikukulia nini? Wao ndio walikupatia mimba. Ukilia lia mwenye alikupatia mimba. Imekuchanganya mpaka unafanya vitu za ujinga. Mimi Watanzania hata mlifanya kitu kingine, mimi nilikuwa nafikiria vile mlikuwa mmeamua mngechoma kwa Suluhu aije hapo Ikulu. Hata kama mlichoma kwa Diamond, mngechoma kwa Suluhu. Sasa nyinyi ndio mnaumia. Then huyu mama anataka afanye sisi tukue, sisi ndio tunaharibu kila kitu. Hata kama Kenya ni ya kuharibu, sisi wenyewe tunafanyanga maandamano na tujai haribu vitu zetu vile mnafikiria, vile waliharibu hizo vitu za Tanzania. Msema ati Wakenya ndio walienda wakaharibu. Tukutuma Wakenya huko, na tena Wakenya hawana hiyo time ya kukuja Tanzania kufanya maandamano. Wewe juzi ulisema vizuri, ukasema vizuri, Wakenya wa nini wa Tanzania amuogopi Mungu, maandamano usiku, usiku mchana, hata muogopi Mungu peke yake. Sasa ni Wakenya, mbona ukusema ati Wakenya muogopi Mungu kuja kunifanyia maandamano? Kumaanisha Kenya, mimi hii Kenya imekuwa tisho kwa kila nchi ya East Africa. Hata huyo mwenye huyu nani huyo AU achunge sana. Mchunge sana. Ndio kwa sababu hata nani Samia hiyo wakati wa AU hakupigia Raila Amolo Odinga. Alipigia huyo jamaa kwa kujua anajua vizuri ni Muislamu mwenzake, anaweza control, wanaweza control vile wanajua. Juu dini yao ni kubwa. So mimi naambia Samia, wachana mdomo na Wakenya. Sisi hatuna haja na wewe. Na sisi hatuna haja na maandamano ya Tanzania. Maandamano ya Tanzania ilikuwa tu kama toy. Sisi Wakenya tunajua maandamano vile tunaanza na vile mahali tunafika. Asante.